Kwa hiyo ni kipi hasa kilichokuwa kinamsumbua dokta?
Inaonekana alikunywa pombe kali nyingi sana, na kibaya zaidi alikunywa bila kula kitu chochote. Nadhani na hicho ndio kilichompelekea kuwa katika hali kama ile, ila kwa bahati nzuri ilimwaisha hospitali. Ila laiti ungechelewa kidogo, huende sivyo tungekuwa tunaongelea mengine hapa.
Nashukuru sana dokta.
Kwani wewe yule mgonjwa ni nani yako?
Mimi ni msamaria mwema tu, nilimkuta kaanguka, hivyo nikamsaidia. Kwa hiyo sina mahusiano nayo yoyote yale.
Oh, hongera sana. Hakika una moyo wa kipekee sana. Ni vijana wachache sana wenye moyo kama wako, tena katika zama kama hizi. Hongera sana.
Ni kawaida dokta, kwa sababu hata hivyo sisi ni binadamu. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anahitaji msaada, nitakuwa msaidia hata kama humjui au humfahamu. Kwa hiyo ni kawaida tu. Basi sawa dokta, kwa kuwa mgonjwa wetu sasa anaendelea vizuri na gharama zote nimeshalipia, nadhani mimi acha niende tu.
Basi twende ukamwone mgonjwa, angalau akushukuru kwa wema uliomtendea.
Haina haja ya dokta, kwa sababu hata hivyo wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa mimi nimeshamsaidia, hilo linatosha sana. Sioni haja ya kufanya hivyo. Acha mimi niwahi.